Hamuna haraka, mumegoma. Emali, twendeni nyumbani bwana. Wangapi wanasema hawaendi? Sasa mkinigomea nitafanyaje? Hamwendi? Mungu, ndoa yako imefunguliwa kwa jina la Yesu, na using'ang'ane tena. Angalia vile inafunguliwa. Wewe yeye kamata ndoa yake, siuachilie hiyo ndoa. Vita zote za ndoa zinafika mwisho hizo hizo. Beba asha ziweka huko juu. Guys, sikuwe ushers wakuje wote wakae hapa mbele. Yaani na vile nilikuja na watu basi mzima. Sasa nashangaa ati naweza kosa ushers na nilikuja na basi. Mungu akufanikishe na usiwahi ng'ang'ana na kufungulia kazi. Jesus name. Baba, namnenea huyu baraka na muondoa kwa ming'ang'ano na mateso. We, wacheni nisiwatolee unabii sahi, pokeeni baraka zenu. We shika, uko na kipawa cha kuimba lakini sijui ni nini unapiga piga vita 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 kila saa. Free! Hizo vita zitoke kwa anga yake. Afanye huduma na atoe CD. Angalia vile anafunguliwa atoe CD. Angalia vile anafunguliwa atoe CD. Sikuwe na yani hata hapo hakuna asha. Yaani leo. Si, yaani mimi nilikuja na basi lakini baraka zenu. Sitaweza kutolea kila mtu unabii, maana wengine nikiwaombea, oi, pokeeni baraka. Yaani unaamua kubariki pastor ama ni unabii unawasumbua?
Wewe si Mkristo. Wewe ni Muislamu.
Kila roho ya mng'ang'ano na mateso abu yakome. Free! Angalia vile anakoma. Mpitishie huku. Muangalie vile mnaambiwa kwanza. Nyinyi you. Sasa mnataka kuangusha mwenzenu. Msikize kwanza, munifuate vile mnapewa instructions. Huyu mama alifungwa biashara yake isiyoifanikiwa. Nasema biashara yake ifanikiwe. Wewe hizo pesa nani amesema mchukue? Zikae hapa. Free, hizo si zenu za huduma. Free. Kila struggle. We! Magonjwa yanainuka yanazima. Mwisho ni leo. Jesus name. Free. Pesa imeanguka mwilete. Wacheni siwatolee unabii sasa. Pokea baraka zako na usiwe ng'ang'ana. Pokea baraka zako na usiwe sumbuka vile umeshika mkono. Unabii ni kesho. Wewe leo. Chini mama. Mwisho ni leo. Destroy ya kingdom. Ameanguka na pesa yake, mtafute pesa huko chini. Sasa mnafaa tufae. Itabidi basi tuache mwimbaji aende nyumbani. Sasa hii kazi tutafanya saa ngapi? Ataimba saa ngapi? Wewe twendeni nyumbani. Twendeni nyumbani. Sasa tuache basi kuniletea pesa basi. Si tutakaa hapa tukileteana pesa.
Walete tu.
Baba, natangaza mama namfikishia ming'ang'ano mwisho. Free. Kai. Sasa hii ndio kazi sasa. Mmeanza, mmefanya tuanze kazi. Mimi nikiguza kila mtu anaanguka. Nikimtolea unabii anaanguka. Acheni basi nisitoe unabii.
Tutolee unabii.
Niendelee kutoa unabii. Sasa mtajaa tena madhabahuni tena itakuwaje tena?
Wasaidie.
Tuwasaidie. Eti mnakesha. Wacheni basi mwimbaji aimbe kwanza.
Wafunguliwe.
Maana sasa tunamchelewesha, anafaa kwenda kupumzika. Ama leo tumwache apumzike, aimbe kesho. Basi 10 wa mwisho. 10 wa mwisho niletea pesa. Baba, natangaza umama vile ameleta dhabihu ya kuheshimu mafuta. Mafuta yampiganie. Angalia vile anampigania, angalia vile anamkomboa. Free! Jesus name. Oi, sasa inapima neema, maana mkianguka mtajaa hapa tena, tutaanza kazi nyingine. Kila roho iliyokamata nyota huyu mwanamke, mwisho ni leo. Hebu hiyo nyota iachiliwe. Jesus name. Mami, umelia sana. Maisha yako imekuwa ni ya kulia, huzuni. Mbona unalia? Kuna shida gani mami? Nikikosa kusikia. Paul, chukua hii mic. Kage na hii mic. Ati?
Shida ya boma yangu.
Inakulilisha. Nipatie mkono.
Maana nimeona machozi kwa anga yako. Kila roho ya machozi. Baba, namuondolea huzuni. Angalia vile inaondolewa. Mama, umeolewa? Eh? Haiki kaa huko, ikae huko chini sasa. Ati.
Nimeolewa, niko na shida infertility.
Ndio sababu nakuuliza kama umeolewa, maana nimeona tumbo yako iko na shida.
Nimeolewa.
Lakini hujapata mtoto.
Eh.
Nipatie mkono. Hiyo mic Paul ikae chini, nenda huko chini, ama upe mtu wako huko chini. Baba huyu ameletea mafuta sadaka.